Unasikia bwana?
Ehe.
Huyu baba huyu ni msomi, amemaliza masomo tayari. Unaona bwana?
Ni kijana wetu.
Kijana wangu wewe ametokea Mbeya, alikuwa anasoma Mbeya shule fulani pale Mbeya pale.
Ehe. Ndio.
Unaona bwana?
Yeah.
Sasa mwanangu anamwaga kimombo, mimi kimombo zako mimi ndo kimenipiga chini tena.
Mambo ya chuo hayo.
Nimekuita ndugu yangu wewe mambo ya chuo. Nimekuita ndugu yangu nitafasirie kinachoongea.
Okay.
Okay?
Daddy, I'm happy to back home. Yeah.
Anasema hivi, kwanza anamshukuru baba na mama kwa malezi bora mliompa mtoto wenu.
Asante sana mwanangu.
Samahani kidogo mwanangu, samahani kidogo.
Asante sana mwanangu. Umo. What is this? Sasa my dear, nimekuita hapa kwa sababu mwanetu anarudi. Kashamaliza masomo yake.
Anarudi leo hii?
Kashamaliza masomo. Kanipigia simu hapa nakwambia, ila kaongea kimombo, kaongea Kiingereza huyo.
Kwa umemwelewa mume wangu?
Nimemuelewa moja moja hivyo hivyo, nimemuelewa hivyo hivyo tu. Maana nimesikia kwamba I'm back, my father, I'm back today. Sasa nimesikia ile I'm back today, huyu anarudi huyu leo. Kwa kweli. Zile habari home ziko nyingi kona wanarudi. Kwa hiyo mtoto ameshamaliza masomo yake, anarudi. Kwanza tulipongeze wazazi kumsomesha mtoto wetu international school. Mpaka kufikia hapo la duniani. Ila anapiga kimombo.
Akija tutamkimbia yule.
Tumkimbia kwani nani jini lile? Tutaishi naye tu hivyo hivyo. Unaona bwana?
Ndio mume wangu.
Kwa hiyo la msingi tumtalishie zawadi. Zawadi nzuri akija apate la duniani ajisikie Yesu mimi kweli na wazazi. Umeelewa? Tumtafutie jogoo la kuku. Na si jogoo la kuku, ndio ile kuku jogoo lile kubwa lile. Ya mwenzangu limeona mfupa. Tumtafutie jogoo la kuku lile kubwa kubwa. Maana maboila ulalagi.
Kwanza akija atawakataa kwa alipotoka.
Ndo si kuku yatima yale. Lazima wakatae yatima wale hawana baba hawana mama. Kuku gani yatima hiyo? Hana baba hata mama hapo unakula maana yake nini? Kwa hiyo la msingi tumtalishie jogoo lile safi kabisa la duniani, mwanao leo anarudi. Nimeenda kijiweni kwa shikadi zangu. Baada ya hapo muda ukifika naenda kumpokea airport. Nishaongea na Mkojani mwanangu. Baba Chintuntu, nikamwambia mwanangu niazime gari yako nikampokee mwanangu.
Kwa mume wangu viatu viko wapi?
Viatu si vile pale vile.
Haya wenyewe basi mimi nikaandae andae alafu tunarudi baadaye na mgeni.
Haya, nenda kaandae naye, lakini ndio jiangalie hivyo. Unacheka. Mtoto anarudi huyo.
Haya. Haya bwana baadaye.
Oh bebe nini? Ila kwa kweli mtoto anarudi. Kusomesha mtoto international ndo la duniani. Sio matajiri tunasomesha watoto. Hata sisi masikini tunaweza kusomesha mtoto international. Ukijipanga tu. Inawezekana hiyo. Someshe mtoto bwana upate maisha baadaye. Wewe ndio akakujali baadaye. Huwezi jua atakuwa nani, pengine rais au pengine waziri mkuu. Hello hello. Msomeshe mwanao.
Yo, my G. Ernesti. You okay, my man? Okay, I come back my home. Okay, next time. Yo, yo. Ernesti. Where is J Stereo? Okay. Okay, next time. Wow. Thanks, my God. Yo, Daddy. Daddy. Yo, Daddy. Oh, my daddy, my daddy. Come, Daddy, come, Dad. Oh, no. I'm Kikoti, man, Kikoti. You what? Yo, Kikoti, Kikoti, Daddy, why? Why? Do hurry up, Dad, why? Just what rap, man.
Yuko mwanangu?
Yes, that was up, man.
Jamani.
Wow, Daddy!
Jamani.
Yo, my daddy, my daddy.
Karibu.
Oh, thanks, Dad. You okay?
Hiyo kazi nayo.
Close the door, close the door, Dad, close the door.
Mama yangu.
Oh my God, Daddy! Close the door, close the door, Daddy.
Okay.
Yeah.
Nifunge mlango.
Yes.
Sasa ngombe kimombo nakijulia wapi?
Oh, Daddy, Daddy. You okay?
Unasemaje?
Where is mother?
Usema madha hiyo itakuwa anataka mama yake. Mama yake yuko ndani huko.
Okay. My mother, I want my mother. So,
Anataka mama yake huyo. Mama Kikoti. Mama Kikoti. Ah, mwanao kaja, kazi ipo leo. Kimombo mwanzo mwisho. Huyo mwanao.
wow, my mother.
Muda wote mada mada.
Oh, my mother.
Mmoja kwa mmoja anataka mama yake.
How are you?
I'm fine.
Afadhali mwenzangu anajua jua kidogo. Ndio amesemaje hapo?
How are you, Daddy?
Ndio nisema fine. Ah, I'm fine.
Daddy, you okay, Daddy?
Sisi mbona ndio kama tunavyoona mimi na mama yako hapa tumependeza kwa raha zetu.
Oh, my daddy. I think my heart. I'm back my home. Look at me. Look at me, Daddy. Look at me, mommy.
Hebu mwanangu pumzika kwanza hapo chini.
Ngoja kwanza, da yake ndogo.
Oh my God.
Ngoja tumuite mkalimani. Tutakuwa tumuelewe. Mwenyewe naona mnasuasua, kwa tumuite mkalimani. Kuna bwana mmoja shughuli kweli.
Mume wangu hii shughuli.
Ndio maana tumuite mkalimani kwanza atatueleza vizuri. Tutamlipa chochote kitu ile. Kwani mpigie. Baba samani kidogo. Baba tumekusomesha unaongea kimombo kama una akili timamu. Sisi hatukuelewi vizuri.
What do you say?
No, ngoja kidogo. Oya msauzi. Bwana no problem mwanangu, nyumbani kwangu kuna mgeni. Mgeni huyu ni mwanangu. Mwanangu amesoma amemaliza masomo. Basi kumaliza masomo zangu tunakula kimombo hatari huku nyumbani. Simuone chochote maskini ya Mungu. Na kuomba uje mara moja hapo tutafasirie mwenzangu sisi tukapatwa na aibu.
Afanya afanya.
Hatumuelewi. Fanya haraka. Hela ipo mwanangu, nitakutoa mwanangu, sijawewe njoo mimi nakutoa tu. Express impossible. Na mimi nimejaribu kidogo hapo. Haya. Ana shida hiyo.
Daddy, what did you say, Dad?
Mimi naona kama ana njaa huyo. Chakula usijali, utapikiwa ugali, anataka ugali. Kama anataka ugali, kumbe mpango wa kula.
I don't understand you.
Unaona hiyo? Anataka ugali huyo.
Ugali na yenyewe na kuku wa kienyeji.
Mkuu Kenya kamtalishe. Maana Kiingereza kihatari. Ukisikia anakoroma sana wewe huyo alichai na Mungu. Wewe ufanye mpango wa kula mwanangu, usijali.
Daddy, I don't understand you.
Karibu.
Karibu.
Karibu mwanangu, bwana kuja wewe. Bora alikutafasiria maisha. Sasa wakati anakuja kutafasiri wewe kapikie mtoto ugali.
Aha, mzee Kingwendu.
Haya.
No.
Baba mzee Kingwendu. Ah, nimekuja hai hai.
Bwana haya, mwanangu huyu.
How are you?
Umemwona?
I'm fine my friend.
Okay.
You okay?
Yeah, you are okay.
What about your parents?
Huyu ndo kiboko yako sasa. Huyu ndo kiboko yako. Sasa umeona?
Cool down my friend.
Okay.
Right.
Okay. Unasikia bwana?
Ehe.
Huyu baba huyu ni msomi, amemaliza masomo tayari. Unaona bwana?
Ni kijana wetu.
Kijana wangu wewe ametokea Mbeya, alikuwa anasoma Mbeya shule fulani pale Mbeya pale.
Ehe. Ndio.
Unaona bwana?
Yeah.
Sasa mwanangu anamwaga kimombo, mimi kimombo zako mimi ndo kimenipiga chini tena.
Mambo ya chuo hayo.
Nimekuita ndugu yangu wewe mambo ya chuo. Nimekuita ndugu yangu nitafasirie kinachoongea.
Okay.
Okay.
Daddy, I'm happy to back home. Yeah.
Anasema hivi, kwanza anamshukuru baba na mama kwa malezi bora mliompa mtoto wenu.
Asante sana mwanangu, shukuru hata sisi. Asante sana mwanangu, tuko vizuri sana. Safi sana. Karibu nyumbani baba.
But after tomorrow, I want going to America.
Anasemaje nini?
Anasema hivi, ujio wake aliyerudi safari hii kutokea huko safari yake ya masomo.
Kutoka Marekani. Ya masomo ndio.
Sijui unanielewa vizuri.
Mimi nimesikia Amerika hapo.
Ndio nisikilize kwa makini. Amekuja kuuza nyumba.
Ile kuuza nyumba.
Ndio maana yake. Yeah, my friend, is it okay?
Nyumba nani sasa? Nyumba nani kaja kuuza dalali?
Tumsikilize mwenyewe kwanza maelezo yake.
Wewe mwambie arudie, mwambie.
Repeat again my friend.
Today I want talking and about my life. But after tomorrow, I'm going to America to find my life.
Ndio anasema
Yaani ni hivi, ujio aliyejia yeye mwaka huu alipomaliza masomo yake huko kwenye chuo, amekuja kuuza nyumba, na hapa alipofika umpe hati ya nyumba,
ndio. Una wazimu huyu. Una wazimu huyu. Yaani wewe umesema masomo nikupe hata nyumba afu aende wapi?
aende Amerika akafanye business zake.
What do you say, Daddy?
Wewe acha ujinga wako wewe. Uje kuuza nyumba mimi naishi vipi hapa? Mimi nimekusomesha mwanangu, utafuta maisha yako, ujenge nyumba yako. Na kama unauza uuze nyumba yako, sio nyumba yangu. Ujinga wao mimi sitaki.
Kwanza samani kidogo mzee, mheshimiwa, nipe kwanza changu kabla ya kuendelea.
Vipi? Ngoja tuelewane tu.
Sio mwelewane na nani?
Mimi nitakupa chako usijali, nitakutumia kwenye simu hapa nipo sina mwanangu. Mimi nashukuru sana kwa hilo kwanza. Usijali mwanangu.
Umenitoa mbali mzee Juu.
Najua hilo swala hilo. Najua mwanangu, usijali.
Kwa hiyo msaada wangu mimi ndio umesikia hapa.
Haina shida baba.
Namba zangu unazo, utanicheki.
Nitakucheki mwana, nitakutumia hela yako mwana, usijali. Mimi sio dhuluma bwana.
Doshida. Pamoja.
Lakini mjinga hawezi kuuza nyumba yangu.
Ah, mimi hanihusu.
Wewe huwezi kuuza nyumba yangu mjinga. Uuze nyumba. Alafu uuze nyumba kwa nini? Una akili timamu kweli?
Baba.
Eh?
Ah, baba.
Kumbe Kiswahili unakijua.
Eh?
Sasa wewe Kiswahili unakijua alafu unaifanya wewe Kiingereza kwa sana. Hivi wewe bibi wewe.
Baba, wewe umenisomesha mimi shule ya international, shule ya yani zile shule kubwa.
Ndio.
Eh?
Ndio baba.
Kwa hiyo mimi nimeongea Kiingereza, sawa, ili ujue ya kwamba mimi shule ambayo ulionipeleka walimu walikuwa hawachezi. Na mimi ndio nakuonyesha kwamba ni jinsi gani ninavyojua Kiingereza sasa.
Kwa hiyo ile moja uliongea siku kwa Kiingereza baba atakuuza nyumba atembe la ukweli hilo.
Ah, baba, hilo ni la kweli. Unajua kwa sababu gani? Mimi nimechoka kuishi Tanzania. Elimu yangu mimi sasa hivi niende kwenda kuishi huko Ulaya na mimi sina nauli.
Kwa hiyo utakuuza nyumba yako.
Kama kawaida.
Toka.
Daddy.
Kwenda. Toka. Wengine wewe uza nyumba. Nyumba yako hii. Mjinga nini? Sasa niuze nyumba, niuze nyumba, uza nyumba ya kwako. Jenga ya kwako. Mimi nimekusomesha upate elimu, upate mambo yako mwenyewe. Alafu uza nyumba yangu na wazimu, mimi nitaishi wapi? Wewe bwege nini? Niuze nyumba, niuze nyumba. Nyoro nyoro, nyoro nyoro. Na wazimu. Kwenda huko.